Semina yetu ina somo ambalo lina kichwa kinachosema tafakari ya safari ya Yesu kuelekea msalabani, au safari ya kuishinda mauti. Tafakari ya safari ya Yesu kuelekea msalabani. Kwenye mabano unaweza ukasema safari ya kuishinda mauti. Safari ya kuishinda mauti. Tafakari ya safari ya Yesu kuelekea msalabani. Sijui kama mnanisikia vizuri yani mnasikia maneno vizuri? Mtu wa vyombo, hebu gusa gusa hapo. Ongeza high kidogo, ongeza bass kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sawa. Okay, tafakari ya safari ya Yesu kuelekea msalabani, au kwenye mabano safari ya kuishinda mauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na lengo la somo hili au shabaha ya somo hili ni kujifunza yanayopatikana kwenye hii safari, alafu pia tupate kuomba. Lengo lake ni kujifunza au kupata maarifa juu ya mambo yaliyoko kwenye safari ya Yesu ya kuelekea msalabani au safari ya kushinda mauti, alafu tupate kufanya nini? Kuomba. Haleluya. Kwa sababu kama nilivyokueleza asubuhi kwa wale tuliokuwa wote kwamba kuanzia kuchukuliwa mimba kwa Yesu na hata kabla kulikuwa kuna effort za Mungu, kulikuwa kuna harakati za Mungu kuukomboa ulimwengu. Na harakati za Mungu za namna ya kuukomboa ulimwengu, aliangalia namna ulimwengu ulivyokamatwa. Yaani unapotaka kumkomboa mtu lazima ujue amefungwaje, si ndio? Hello? Bwana asifiwe. Narudia tena ili kusaidia kuelewa. Unapotaka kumtoa mtu kifungoni lazima ujue amefungwaje. Kama mtu ameingia kwenye shimo la maji, huwezi kumtoa mahali ambapo hakuna nafasi ya kumtoa. Swali la kwanza, ameingiaje? Ingiaje? Inakuwa ni rahisi kumtoa. Kwa hiyo utaona Mungu aliandaa makuhani walioomba kwa muda mrefu, na Bikira Mariamu alikuwa huko mahali ambapo hata palikuwa hapana thamani wala palikuwa pasikiki. Neno jema laweza kutoka Nazareti, mahali ambapo hata hakuna mtu alikuwa anafikiri kama chochote kinaweza kikafanyika. Mungu aliandaa mazingira fulani. Kuna nabii mke anaitwa nani? Aliomba miaka mingi sana azaliwe mkombozi. Alikuwa hajulikani kama yupo huyo mtu, lakini aliandaliwa. Na Biblia inasema namna ambavyo tutajifunza, yani ni kitu fulani kizuri sana. Bwana asifiwe. Jinsi ambavyo Bikira Mariamu, jinsi ambavyo alichukua mimba, jinsi ambavyo alimzaa Yesu, mpaka Yesu akakua, mpaka Yesu akapanda mlimani, akaenda nyikani ili ajaribiwe. Hizi zilikuwa ni harakati za ukombozi. Bwana asifiwe. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Kwa mfano, ngoja nitakupa mistari tutasoma hapa alafu tutaenda hatua kwa hatua. Kwa mfano, unafikiri kwa nini Yesu alijaribiwa kwa chakula? Yesu anaitwa Adamu wa pili. Alafu kuna Adamu wa kwanza yule wa kwenye bustani ya Eden, sawa? Alafu kuna Yesu anaitwa Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alishindwa, Adamu wa pili Yesu alishinda. Adamu wa kwanza, zoezi la kwanza lilikuwa ni chakula, tunda, si mnakumbuka? Na Yesu anapandishwa mlimani, jaribu la kwanza chakula. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya kuwa mkate. Kwa nini? Hiyo tutajifunza siku ya Alhamisi kuu ya chakula cha Bwana, nguvu ya chakula. Lakini ilibidi Yesu apitie Kwenye njia ambayo mwanadamu ndiko alikopita katika kufungwa kwake. Kwa unapopata nafasi ya kutafakari safari ya Yesu ya ukombozi, unapitia kufungua vifungo vyako. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Unaweza ukaomba sana lakini huna maarifa. Unapiga vita bila silaha, unapigwa. Maarifa mamojawapo unayotakiwa kuyajua ni kuijua historia na namna ambavyo Yesu alipita. Hivi kwa nini alipita Getsemane? Kwa nini alikutana na hiki? Kwa nini the moment ukijua kilichofanyika pale, kuna ufunuo unatokea pale na ufunguo wako unatokea hapo hapo, unapona. Na Mungu atatusaidia katika wiki hii kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Na dhani sasa maandiko haya ndio yatakuwa ndio neno letu kuu tutakalokuwa tunalitumia. Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inamzungumza Yesu hapa. Anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Hebu sema, alidharauliwa na kukataliwa na watu. Umeona? Afu anasema mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tumdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wengi wanapendaga aka kamstari aka, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Wengi wanapendaga aka kamstari B yako, lakini ni neno la Mungu na kila neno la Mungu linaweza likafaa kwa ajili ya mafundisho. Ila kabla hujasoma hako kamstari, ujue anapohitimisha kwa kusema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, hamaanishi tu kupigwa kwa Yesu kimwili kwa maana ya mijeredi na mkuki na misumari. Ameeleza kipigo Yesu alichokifanya. Yesu alipata kipigo rohoni zaidi kabla ya mwilini. Jamani, mnanisikia ninachokisema? Yesu alipata kipigo zaidi rohoni kabla ya wapi? Maisha yetu, mateso yetu makubwa yako rohoni kwanza kabla ya mwilini. Ndio maana anasema alidharauliwa. Kwani mtu akikudharau amekupiga? Lakini maumivu ya kudharauliwa ni makubwa kuliko kupigwa kofi. Si tunakubaliana hiyo? Halo? Bwana asifiwe. Kukataliwa, mtu akikukataa amekupiga, lakini maumivu yake ni makubwa sana kuliko mtu aliyekupiga kofi. Kwa hiyo mistari hii inaonyesha kwamba kuna vitu Yesu alivipitia. Alihesabiwa sio kitu, alionekana asiyefaa. Haya yalikuwa ni mapigo katika ulimwengu wa roho zaidi kuliko alipochapwa mijeledi. Alipigwa, alidharauliwa. Biblia inasema mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko. Mtu ambaye alikuwa kana kwamba kila mtu, unajua kuna wakati unapitia kwenye haya maisha, kuna wakati unapitia vipindi vigumu, unahisi kila mtu anajua shida yako. Unajikuta ni kama mtu unayejificha tu ndani, hautaki kuonana na watu. Hayo ni mapigo ya wapi? Ndani. Yesu alipigwa kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoendelea na tafakari hii, mwambie jirani yako tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea na tafakari hii, nataka tuweke mtiririko wa mambo matatu kabla hatujaanza kuangalia kituo cha kwanza cha safari ya Yesu. Tuweke kama mambo matatu. Jambo la kwanza, andika. Jambo la kwanza, andika.
Kazi kubwa aliyoifanya Yesu ni kuondoa nguvu ya dhambi na kuishinda mauti. Kazi kubwa aliyoifanya Yesu, kazi kubwa aliyoifanya Yesu katika safari yake ni kuondoa nguvu ya dhambi na kuishinda mauti. Kazi kubwa aliyoifanya Yesu ni kuondoa nguvu ya dhambi. Okay, aliyoifanya Yesu katika safari yake. Usisahau, kwa sababu tuna tafakari safari. Bwana asifiwe. Kazi kubwa aliyoifanya Yesu katika safari yake ni kuondoa nguvu ya dhambi na kuishinda mauti. Hebu sema nguvu ya dhambi. Sema kwa sauti, nguvu ya dhambi. Alafu nikasema na kuishinda nini? Mauti. This is very important. Aliondoaje nguvu ya dhambi? Nguvu ya dhambi haiko katika matendo. Nguvu ya dhambi iko katika moyo wa mtu. Au kwa lugha nyingine, dhambi inaanzia ndani ya mtu kabla ya kufanya matendo, si ndio? Yakobo anasemaje? Kitabu cha Yakobo kinasema hivi. Ngoja niangalie ni sura ya ngapi. Kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya kwanza kabisa pale, mstari wa 13 na wa 15. Ngoja tuone hapa. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 na mstari wa 15. Kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Inasema hivi: mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe humjaribu mtu. Angalia sasa mstari wa 14. Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu anasema, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa nini? Mauti. Anasema nguvu ya dhambi. Nguvu ya nini? Inaanzia wapi? Kwa mfano hapa Yakobo anatufundisha kwa habari ya tamaa. Kabla mtu hajazini, kabla mtu hajaiba, kabla mtu hajasema uongo, kuna kitu ndani yake kinapiga kelele, kinamvuta. Biblia inasema ile tamaa inamvuta. Afu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba inazaa nini? Dhambi. Kwa watu wengi sana tunahukumu vitendo, na watu wengi sana tunajitahidi kuacha vitendo, lakini huwezi kuacha kitendo kama haujashughulika na hali. Dhambi inaanzia kwenye hali. Hebu sema hali. Andika, dhambi inaanzia kwenye hali. Dhambi inaanzia kwenye hali ya ndani. Dhambi inaanzia kwenye hali ya ndani. Dhambi inaanzia kwenye hali ya ndani. Na kwa hiyo ukitaka kuishinda dhambi, usianze kushughulika na kitendo, shughulika na hali yako ya wapi? Ya ndani. Hali ya ndani. Dhambi inaanzia kwenye hali ya ndani. Ndio maana kwa mfano Biblia inasema ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye rohoni mwako. Kama umeshazini maana yake umeshafanya dhambi, ila hujafanya tendo lolote. Kwa hiyo dhambi kubwa ya mtu iko ndani kabla ya vitendo. Halo? Mmenisikia ninachokisema? Kwa hiyo nguvu ya dhambi inaanzia wapi? Ndani. Ili Yesu aiondoe hiyo nguvu ya dhambi, Yeye alianza kupigwa ndani kwa kudharauliwa, kwa kukataliwa. Kwa namna alivyoishughulikia dhambi Yesu, ilibidi aanze kupigwa mahali ambako ndiko asili ya mtu ya dhambi inakoanzia. Kwa mfano, yule mwanadamu wa kwanza Eden, anazungumza, Eva anazungumza na nyoka, alafu ghafla ndani yake anauona ule mti unafaa kwa chakula, unafaa kwa maarifa. Ni kitu kimebadilika wapi? Kabla hajachukua tunda, tayari ndani yake alikuwa ameshafanya dhambi, kwa sababu amebadilisha mawazo, amechange mindset. Hamjanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu namna nyingine ambayo utanielewa. Hivi unajua, hebu tupungiane hivi kwa mkono, kama una mkono kama wa kwangu nyosha hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kwamba kabla mwanadamu hajakula tunda tayari uharibifu ulishaingia ndani yake. Mazungumzo tu ya Eva na nyoka yalishaharibu moyo wa mtu. Biblia inasema Mungu aliwapa maelekezo. Hao jamaa walipopewa maelekezo, ndani yao walikuwa wameambiwa namna ya kuishi Eden. Asubuhi tulisoma hapa na tuliangalia na nilikuonyesha mistari ile, wale wanaokumbuka kwamba namna ambavyo Mungu alimuumba mtu mpaka akamleta Eden, alimuweka kwenye bustani ya mashariki ya Eden, si mnakumbuka eh? Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wamepewa maelekezo ya namna ya kuishi. Kwa hiyo ndani yao, ndani ya mioyo yao wana maelekezo ya namna ya kuishi kwenye bustani. Baada ya Eva kumsikiliza nyoka, akamuelewa zaidi nyoka kuliko alivyomuelewa Mungu. Nini kilitokea? Ndani yake Biblia inasema akauona ule mti unafaa kwa nini? Watamanika, wafaa kwa maarifa. Bado hawajala, ila wakabadilika kufanya nini? Kuona. Kilichowabadilisha kuona ni nini? Walibadilishwa ndani. Kanisa, haleluya. Jamani, mafundisho yanahitaji upate utulivu wa kusikiliza, kwa sababu hii ni elimu ya Sunday school kabisa ya Adam na Eva, si ndio? Lakini Roho Mtakatifu kuna kitu, kuna mahali anataka kutusaidia, kwa sababu katika ulimwengu wa roho shetani hana jipya, wala shetani hajawahi kuumba kitu, ila anatumia principle, anatumia kanuni zile zile ambazo alizitumia kumkamata Adamu wa kwanza, anazitumia kutukamata sisi. Kwa ukijua hii tafakari itakusaidia sana, kwamba kabla mtu hajaenda kufanya tendo, kabla Adam na Hawa hawajala tunda, tayari dhambi ilishaingia ndani yao. Kilichotangulia ni dhambi ya ukengemfu ndani yao. Kabla hujapiga mtu, kabla hujafanya tendo, tayari ndani yako unaweza ukawa dhambi imeshaingia siku nyingi sana. Kama ukumbuki hiyo au kama hiyo hujaelewa vizuri, kumbuka kwa Kaini. Kaini wameenda kutoa sadaka. Sawa, Habili na Kaini ndugu yake. Si mnakumbuka? Sikiliza sasa. Biblia inasema baada ya Mungu akaitakabali sadaka ya Habili, lakini ya Kaini hakuitakabali. Na Mungu alikuwa fair, kwa Kiingereza tunasema alikuwa fair. Yaani hakutaka Kaini naye akose. Ndio maana akamwambia hivi, mwanangu, ukitenda vyema hutapata kibali. Lakini angalia alichomwambia, dhambi iko mlangoni ina kuotea, fanya uishinde. Halo, hebu tupungiane kama tuko pamoja. Nazungumza hii point niliyoisema. Nazungumza hiki kitu cha huku. Ndio mahali pa kwanza pa kufanyia kazi. Na ndicho Yesu alichokifanya cha kwanza. Alianza kushinda ndani kabla ya kushinda msalabani. Safari ya Yesu ilikuwa ni ndefu sana barabarani kuliko pale Golgotha. Golgotha dakika moja tu alikata roho akafa. Lakini hapa njiani hapa kuna namna ambavyo Yesu alipita. Hii tuliyoisoma kwenye Isaya inaeleza vizuri. Alidharauliwa, alikataliwa na watu, alionekana asiyefaa. Yaani hivyo.
Anaenda anahubiri, anasema mtoto wa seremala wa juzi tu huyu tunamfahamu. Yeye anajua ndani yake amebeba wito, lakini wanamtazama kama mwana wa seremala. Ukienda mpaka leo Israeli, kuna baadhi ya Waisraeli ambao hawaamini kama Yesu ni Mwokozi, bado wanamsubiria Mwokozi. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Daniel Cross, ni Mwisraeli, ni Myahudi, anafanya kazi Umoja wa Mataifa kwenye kitengo cha mambo ya fedha. Ni marafiki, tulikutana tukazungumza, lakini anasema sisi kwetu kusema Yesu ni Mwokozi yani ni dhambi kubwa sana. Sasa I'm sorry, najua wewe umehubiriwa hivyo na umefundishwa hivyo, lakini kwetu sisi Yesu tunamjua tu kama mwalimu mzuri, mwalimu mwema ambaye alifundisha mambo ya upendo na nini, lakini Mwokozi tunamsubiri bado hajaja. Ila wewe uko huku Kondoa unaamini Yesu alikuja kwa ajili ya walio wake, walio wake wa kumpokea. Sisi tumepewa neema kuyajua haya. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye pointi yangu kwamba Kaini anaambiwa dhambi iko mlangoni inakuotea. Kwa hiyo Kaini alikuwa anajua ndani yake kinachoendelea na Mungu alikiona. Kwa hiyo Kaini anaambiwa fanya uishinde. Maana Kaini alikuwa na uwezo wa kushinda. Nisikilize, dhambi ya ndani ya mtu, mtu ana uwezo wa kuishinda kabla haijawa kitendo. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba dhambi inaanza kukutafuta ndani kwanza. Ikishajiaminisha kwamba imeweka nguvu ya kutosha huku ndani, ndio inakupeleka kwenye kitendo. Afu angalia jinsi Kaini alivyokuwa anamjibu Mungu. Alikuwa anamjibu Mungu kitu cha ajabu sana. Mungu anamwambia ukitenda vyema hutapata kibali. Ingekuwa ni mimi Kaini, hey, Mungu kasema, basi niulize, nikitenda vyema sitapata kibali, natakiwa kufanya nini? Simple. Na watu wengi tumekamatiwa hapo. Wengi tunatembea na dhambi ya Kaini. Dhambi ya Kaini sio tu kuua, dhambi ya Kaini ilianza ndani yake. Sasa ilibidi Yesu adharauliwe, ilibidi Yesu akataliwe, ilibidi kifanyike kitu cha ndani kwanza, kuutengeneza moyo ambao unahusika sana kwenye kuikamata dhambi ya mtu. Ukisoma kwenye Luka inasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake anayawaza yaliyo mema, na mtu mwovu katika uovu wa moyo wake anayatoa yaliyo maovu. Watu wengi sana hapa wanaweza kawa hawaongei, lakini ndani ya mioyo yao wanafanya dhambi sana. Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie jirani. Yaani ukipewa nafasi ya hicho unachokiwaza moyoni, ukiweka kwenye matendo, wewe utakuwa zaidi ya Rahabu. Na Mungu anaona. Kwa taarifa yako, moja ya hukumu kubwa ambayo tutaipata sisi watoto wa Mungu, tutapata hukumu kubwa ya dhambi zilizoko ndani yetu kuliko tunazofanya kwa vitendo. Kwa sababu wengi ndani yao wamebeba mioyo ya dhambi sana. Wengi wana hasira na watu, wengi wana chuki na watu, wengi wana wivu na watu, hawasemi tu mdomoni, lakini laiti kama angepewa uwezo wa kumzuia huyu dada asiolewe, asingeolewa. Ni kwamba tu huna huo uwezo. Na mbaya zaidi, ukimchukia mtu unajua ndio anazidi kufanikiwa zaidi. Hebu tupungeane. Mwangalie jirani yako, muulize haya maswali, mwambie hivi, jirani, ukipewa nafasi ya kumshughulikia mama nani, kwa jinsi moyo wako ulivyo utamfanyaje? Bwana asifiwe. Safari ya Yesu tunatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kutafakari, tunajaribu kuchukua huku na kule, tunawaza. Hii pointi ya msingi sana. Huku ndani yako, huku ndani yako kukoje? Kwa ukisikia mshahara wa dhambi ni mauti, wengi tunatembea na mauti ingawa hatujafanya dhambi ya kitendo. Hello? Kama Kama mshahara wa dhambi ni mauti, kwa hiyo kila mtu anayefanya dhambi mauti imemtawala, si ndio? Kwa hiyo huhitaji wewe kwenda kuua, huhitaji kwenda kuzini, huhitaji kwenda sijui kunywa pombe na dhambi zote mnazozijua kwa vitendo, ila ndani yako tu, kwa hali ulionayo ndani yako tayari una mauti. Hebu weka mkono wako kifuani, sema Bwana Yesu, naomba unikague, naomba unisaidie huku ndani. Sema Bwana Yesu, naomba ukague moyo wangu. Umewahi kuimba ule wimbo wetu tunaimbaga, peleleza ndani yangu iwe kama. Hizi nyimbo zifuatilieni sana. Walioimba walimaanisha. Achana na hizi nyimbo zetu za leo za mdundiko mdundiko, watu wanacheza cheza. Hizi nyimbo watu walikutana na real situation. Hata nyinyi waimbaji au nani, nyinyi watu wa kwaya na vikundi mbalimbali, wazee wa kanisa, pitieni hizi nyimbo neno kwa neno, kuna mafundisho makubwa sana ndani yake. Hawa watu, huyu mtu alikaa akatafakari, akagundua naweza nikajikagua nikawa niko sawa, lakini Mungu akiangalia huku ndani, nia yangu sio safi. Kwa hiyo huyu mwanadamu anaweza akafanya matendo tofauti na mawazo alionayo. Anaweza akakwambia Bwana Yesu asifiwe, lakini ndani yake amekukasirikia sana. Unanisikia ninachokisema? Anaweza akasema naenda, lakini ndani yake amekataa kwenda. Anaweza akasema natoa, lakini ndani yake amekataa kutoa. Anaweza akasema hamna shida mchungaji, tutafanya, lakini ndani yao ni hiyo basi tu, ngoja tufanye tu, ila ndani ulikataa. Mungu hahesabu matendo. Mungu anaanza kuhesabu kwanza ndani yako. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inazungumza juu ya kufanya wema machoni pa watu. Mmenielewa ninachokisema? Niko kwenye ile pointi ya kwanza, nimesema tutanguliwe na mambo kwanza matatu ya kuelewa. Na hapa ninachotaka uelewe ni hiki kitu kikubwa aliyoifanya Yesu ni kuondoa nguvu ya dhambi. Nguvu ya dhambi iliyoko wapi? Ndani, ambayo ndiyo inaipa mauti nguvu. Hakuna mauti kama hakuna dhambi, na dhambi ndio mshahara, ndio dhambi ndio inazaa mshahara unaoitwa nini? Tulisoma kwenye Warumi 6:23, mnakumbuka eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kudharauliwa, kukataliwa, kuonekana si kitu na aliyoyapitia, alikuwa anaanza kushughulikia kwanza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, nimesema tuna mambo matatu kwa haraka hapo, alafu tutaanza kutembea kwenye hiyo safari. Jambo la pili ni hili, andika. Ilibidi Yesu, andika hivyo hivyo, ilimbidi Yesu apitie kwenye vipindi. Ilibidi Yesu apitie kwenye vipindi kadhaa vya kuifanya kazi ya ukombozi. Ilibidi Yesu apitie vipindi kadhaa wa kadha, utakavyojua wewe utakavyoandika, ili kuifanya kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Ilibidi Yesu apitie vipindi kadhaa au vipindi vingi katika hiyo safari yake ili kuifanya kazi ya ukombozi wa mwanadamu, ili kuifanya kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ukombozi wa mwanadamu ulihusisha vipindi mbalimbali vya safari ya Yesu kuelekea msalabani. Ilibidi Yesu apitie kwenye vipindi kadha wa kadha au vipindi vingi ili kuifanya kazi ya nini? Ya ukombozi. Na kwenye hiyo Isaya utaviona vipindi hapa. Utaona kipindi cha kudharauliwa, kipindi cha kukataliwa, kipindi cha kuhesabiwa kama si kitu, kipindi cha kukaa na masikitiko, mpaka anakuja kuchubuliwa na kugongwa mijeredi. Tayari ameshapita vipindi kadhaa. Ilikuwa ni safari ya kumkomboa nani? Mwanadamu. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Jambo la tatu, andika. Kila eneo Yesu alilolipita, kila eneo Yesu alilolipita na tendo alilolifanya katika safari yake lilikuwa ni hatua ya kuishinda mauti. Kila eneo Yesu alilolipita na kila tendo alilolifanya katika safari yake lilikuwa ni hatua ya kuishinda nini? Mauti. Kila eneo alilolipita Yesu na tendo alilolifanya katika safari yake lilikuwa ni hatua ya kuishinda mauti. Kumbuka somo letu tunatafakari safari ya Yesu kuelekea msalabani, au safari ya kushinda nini? Mauti. Bwana asifiwe. Kila eneo alilopita na tendo alilolifanya katika safari yake ilikuwa ni hatua. Hebu sema hatua. Ilikuwa ni hatua ya kuishinda nini? Mauti. Kwa lugha nyingine, mauti inashindwa kwa hatua. Au Yesu aliishinda mauti kwa nini? Kwa hatua. Kila hatua aliyokuwa anaenda mpaka, unajua kwa nini pale msalabani, tutasoma nafikiri siku ya Jumapili, kwa nini pale msalabani Biblia inasema akasema ime haiwezi kuisha kama haijaanza, si ndio? Maana alikuwa anahitimisha safari. Kwa hiyo kila hatua aliyokuwa anapita na kila tendo alilokuwa analifanya alikuwa ni safari ya ukombozi. Ta, tap, tap, mpaka alipokata roho akasema imekwisha. Maana yake safari yangu sasa imefika wapi? Mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza sasa ukaanza kuelewa, hao kumbe hivi ndivyo Yesu alivyotukomboa. Alipitia vipindi vya kupigwa ndani, akapitia vipindi vya kupigwa nje, akachukuliwa, akapandishwa kwenye msalaba, akafanyiwa dhihaka aliyofanyiwa, zikawekwa alama na alama, tutajifunza hivyo vitu huko mbeleni, lakini mwisho wa siku akawa amemaliza safari ya kumkomboa mwanadamu. Kazi kubwa tulionayo leo mimi na wewe, kwanza ni kutafakari safari ya Yesu na hivyo vituo, lakini kuchukua ushindi wetu kutoka rohoni kuleta mwilini. Kuchukua ule ushindi sasa kuleta kwenye maisha halisi. Kwa mfano, Biblia inasema hivi, ngoja nikuonyeshe kitu hapo dakika moja. Kile kitabu cha Wakorinto. Ninaenda taratibu kwa sababu naogopa sana nisije nikakuchanganya mtoto wa watu, ukaondoka hapa umechanganyikiwa kuliko ulivyokuja. Kwa natamani angalau kila ukiondoka hapo uwe umeondoka na neno moja. Amina. Wakorinto, dakika moja tunakuonyesha kitu hapo. Wakorinto wa pili, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Jamani, mimi ni mwalimu, kwa hiyo ninataka watu waandike. Kesho ninakagua notes. Sawa eh? Na nina kalamu ya kuandika hapa nyekundu ya kusahisha. Kwa hiyo I'm very serious kwenye kazi yangu. Bwana asifiwe. Oh, tukitoka hapo nje monitor utakusanya madaftari. Wale wake mtu ambaye hajaandika anapigwa 2, alafu kesho aje na daftari. Nitakusanya notes kesho. Na usiombee mtu akawa anaandika huku analala. Hautaamini hizo notes zako utakachokuwa umeandika. Hutaamini kama ni wewe. Maana utakuwa umeweka Yesu msalaba. Sasa kuja kusoma sasa. Kagua notes zako vizuri. Usije ukawa ulikuwa unaandika huku unasinzia, hautaamini utakachokisoma.
Kwa mfano, Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9, maandiko yanasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu. Hebu sema maskini kwa ajili yangu. Alafu maandiko yanasemaje? Ingawa alikuwa nini? Tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa kitendo cha Yesu kufanyika kuwa maskini, kuvaa vinguo vya kitoto, kuzaliwa sio kwenye holi la kulia ng'ombe, Yesu kuishi maisha duni, maisha ya jangwani, kupigwa, kudharauliwa, sio kwamba vile vitu vilikuwa ni vya kwake, ilikuwa ni kwa ajili yako. Sasa swali linakuja, sisi tunaomwamini Yesu katika hiyo neema, tuna matajiri wangapi? Sio kama mmenisikia ninachokisema. Kuna matajiri wangapi leo? Kazi kubwa ni kuchukua kile cha msalabani kukileta kwenye maisha ya Yesu. Kile alichokifanya Yesu, kuchukua ule utajiri ambao yeye aliufanya umaskini kwake ili sisi tuwe matajiri. Hiyo ni issue. Ninakuombea kwa jina la Yesu, safari hii ya msalaba ikupe kitu ikupe hatua kwenye maisha yako. Hebu nyanyua mkono wako kwa Bwana Yesu, sema, Bwana Yesu, wewe uliteseka sana, mimi sitakiwi kuendelea kuteseka. Kama ulikamilisha safari yote, kwa nini mimi leo niingie kwenye haya mateso? Sema, ninakataa maisha ya dhiki, ninakataa maisha ya umaskini, sipendi umaskini, sitaki umaskini, nalaani umaskini kwenye maisha yangu, maana wewe Yesu ulishafanyika kuwa maskini ili mimi nisiwe maskini. Kwa neema yako mimi ni tajiri katika jina la Yesu. Sema amen. It has to be like that. Lazima kila anayemwamini Kristo awe tajiri. Huo ndio ukweli. Kuendelea kuwa maskini, bado uko chini ya kongwa, bado uko chini ya kifungo. Kifungo sio mapepo tu. Hata kuendelea kuwa maskini na mafukara bado ni kifungo kikubwa sana kwenye maisha. Na ukiangalia maisha ya Wakristo wengi yanasikitisha. Ni maisha ya kubahatisha, wakati sivyo Yesu alivyofanya. Ni maombi yangu tutafakari hii njia alafu tupate hatua. Amen. Bwana asifiwe. Sasa kituo cha kwanza ambacho nataka tukiangalie, nataka tuangalie kile kituo cha Getsemane. Andika kituo cha Getsemane au pale Getsemane. Hicho ni kituo cha kwanza. Pale nini? Getsemane. Na ninakujua hiyo Getsemane utakavyoiandika. Haya. Na nitasaisha hiyo Getsemane. Ina max 5. Kituo cha kwanza ambacho nataka tukiangalie cha Yesu. Kuna vituo vingi Yesu amevipitia, lakini nataka tuangalie kituo cha Getsemane. Getsemane inaandikwaje? Haya. Najua utaigilizia kwenye Biblia. Mathayo sura ya 26 mstari wa 36 mpaka mstari wa 46. Kumbuka tulikotoka. Hapa tunajifunza alafu tunapata kuomba, si ndio? Yeah. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 36 mpaka mstari wa 46. Tuko kwenye kituo cha wapi jamani? Getsemane. Hakikisha unaondoka na kitu hapo Getsemane, sawa eh? Kabla hatujatoka Getsemane uwe umeondoka na kitu na uwe na kitu cha kuomba hapo, sawa eh? Mathayo sura ya 26 kuanzia mstari wa 36 mpaka mstari wa 46. Naomba tusome kwa haraka haraka, mimi nisome afu kuna kitu tutakipata. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Hebu sema nikaombe. Haleluya. Mstari wa 37, akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Weka kituo hapo. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha nini?
Unaelewa maana yake nini? Mauti ilianza kumshambulia ndani. Hili neno roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, maana yake mauti ilianza kumshambulia wapi? Rohoni, ndani. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta jamaa wamefanya nini? Wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaambia tena, akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu. Sema akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetuni, tazama yule msaliti amekaribia. Mungu alibariki neno lake. Getsemane, hebu sema Getsemane. Sema kwa sauti Getsemane. Getsemane, cha kwanza kabisa tunachojifunza Getsemane. Getsemane ni maisha ya njia panda ya kimaamuzi. Andika mambo tunayojifunza. Ndio maana kama hauandiki utapata tabu sana kwenye darasa langu, maana lazima tuandike. Si ndio maana ya mwalimu? Mwalimu tofauti na mwinjilisti. Mwinjilisti akija hapa na mstari wake mmoja, tazama sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Akitembea na huo mstari, utaki unataka, lazima uokoke. Anaupiga wiki nzima, kila akija anarudia neno lile lile. Mwinjilisti mmoja kule kwetu Tanga alikuja akawa anahubiri siku 8, mkutano wa injili wa siku 8. Sasa kila akija anazungumzia habari ya ubatizo tu, ndio mzigo aliopewa. Sasa wazee pale wengine wanataka hela. Au jamaa anahubiri mambo ya ubatizo, agusia hata sadaka. Mkutano unaisha, imefika Ijumaa, jamaa akija anazungumzia habari ya kubatizwa, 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 kubatizwa. Sasa ile Ijumaa ikabidi mtumishi, samani, kweli umezungumza habari ya ubatizo, tumekuelewa. Sasa hao watu wanatakiwa kutoa sadaka, mambo ya ubatizo na sadaka wapi kwa wapi? Akamwambia mimi sina mstari mwingine, kama mnao mnipe. Wakampa mstari wa habari ya kutoa sadaka. Akamwambia hebu tufundishe kwanza historia ya watu walivyozaliwa hivi, alafu baadaye ndio utupeleke kwenye sadaka. Akampa ule mstari wa si nani akamzaa nani, nani akamzaa nani, nani akamzaa nani. Sawa. Akamwambia anzia hapa, alafu utawapeleka watu kwenye eneo la sadaka. Kwa hiyo aliposimama madhabahuni jioni sasa Ijumaa, akasoma ule mstari. Akasema si nani kamzaa nani kamzaa nani, si Yohana mwanzoni pale, nani kamzaa nani kamzaa nani. Alafu mwishoni akasema ila sina uhakika kama hao walikuwa wamebatizwa. Akarudi kwenye somo la ubatizo. Jamani, huu ndio mzigo wangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi bwana, kwenye darasa hili utaandika tu, kwa sababu nataka upate maarifa. Getsemane, cha kwanza kabisa tunachojifunza hapa, tunajifunza juu ya njia panda ya nini? Ya maisha. Mauti siku zote inamwekaga mtu njia panda ya kimaamuzi. Kumbuka tulikotoka kwenye yale mambo matatu. Yesu alishinda nguvu ya mauti, si ndio? Na Getsemane kilikuwa ni kituo Cha maamuzi ya kimaisha, ambapo kazi mojawapo ya mauti lazima ikuweke kwenye njia panda. Mauti inakuweka kwenye njia panda, inakuweka kwenye njia panda ya kimaamuzi. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Nikisema njia panda, si mnaelewa eh? Eh? Kwa sababu Yesu alikuwa njia panda, si tumesoma hapo? Baba, ikiwezekana kikombe hichi. Amefika mahali anatoa decision, anatoa maamuzi kwa jinsi alivyoiona ile kazi imekuwa kubwa mbele yake. Na wako watu wengi sana ambao kwenye maisha yenu mmepitiaga njia panda ya kimaamuzi na mauti iliwashindia Getsemane. Watu wengi sana hapa mauti iliwashindia Getsemane. Kuna watu wamepita kwenye Getsemane ya ndoa na akajipa majibu. Mimi nafikiri sijaongea na binti mmoja anasema, mtumishi, mimi nafikiri sijaandikiwa kuolewa. Jamani, hivi kuna mtu ameandikiwa? Sijaandikiwa kuolewa mtumishi. Ndio maana mambo ya ndoa yamekuwa magumu. Niwaachie walioandikiwa. Huyu mtu amefika kwenye Getsemane ya ndoa. Wako watu wengine hapa ambao mmefika kwenye Getsemane ya maamuzi ya kufanya biashara. Mmepigika. Ukafika mahali mauti ikakutight. Nifanye biashara au nisifanye? Nifanye biashara ipi? Na wengine mkafika mahali mkalazimika kwenda kutafuta mkopo, na leo una madeni kwa sababu ulipigwa kwenye Getsemane yako. Ilikuwa ni pointi ndogo sana kwa Yesu, aidha awaangushe wanadamu au awakomboe wanadamu kwenye Getsemane. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Mauti inatutaiti mpaka inatupeleka kwenye njia panda. Mtu ambaye amefungwa macho au ni kipofu au haoni, akifika kwenye hiyo njia panda yenu hapo juu inayompeleka Babati, Kondoa, afu wapi huko juu, akifika pale anaweza akazunguka sana pale, akasema hivi, niipite njia ya chini au niende huku au niende kule. Ndio maana kwenye njia panda wanaweka vibao kwamba huku unaenda huku, huku unaenda huku. Mimi wakati fulani niliendesha gari nikatoka Tanga usiku mwingi sana na usingizi, nikawa nachoka sana kadri ninavyoelekea Dar es Salaam. Nikafika Segera, nikafika Chalinze. Nilipofika Chalinze nikaenda naenda Dar es Salaam. Hapo katikati kuna sheli, nimechoka sana, nimechoka kweli kweli. Nikapaki gari pembeni, nikasema ngoja nipumzike kidogo. Sasa nimepakia watu na mjomba wangu na mke wake hapa nyuma, wamelala, wana safari zao, hawana mpango na mimi. Yaani wao wanataka tuibukie. Nikamwambia hivi hao wanaelewa kwamba unaweza tukajikuta tumeibukia mbinguni hapa ghafla. Wamelala wako hoi. Mimi nimechoka. Na yani najitahidi, nikasema basi ngoja nipaki kidogo nichukue hata dakika zangu 5 hapa. Kwa hiyo nikapaki gari. Na hawajui kama wamepakiwa kama mizigo. Wako hoi, tumetoka kwenye msiba usiku saa 9. Tunawahi Jumapili ili kesho Jumatatu tuamkie kazini. Kwa hiyo nikapaki nikalala. Siku nzima gari imeweka AC nikalala. Nikalala kama dakika kadhaa hivi nikashtuka baadaye. Sasa niliposhtuka bwana, sijajua niko wapi, ila ninajua niko kwenye gari. Badala ya kwenda Dar es Salaam nikarudi Chalinze. Yaani nakuja kuibuka hivi naona vibao Morogoro, Tanga. Kilomita kama 25 hivi. Njia panda. Watu wengi sana mmegeuza maisha. Badala ya kwenda mmerudi. Wengi sana mlipofika kwenye Getsemane yenu ya maisha mmerudi. Kuna watu maisha yako ya miaka 3 yaliyopita yalikuwa mazuri kuliko ulionayo sasa hivi. Maana yake wewe umerudi ulikotoka. Biblia inasema tunatoka nguvu kwenda nguvu, tunatoka utukufu kwenda utukufu. Yaani hiyo ndio inayotakiwa. Ndio maana ya Yesu kushinda pale Getsemane. Kipimo cha kwanza cha Yesu pale ilikuwa ni maamuzi. Andika hiyo kitu, Getsemane ya maamuzi. Moja ya kitu ambacho Yesu alitushindia ni kuwa na maamuzi sahihi kwenye maisha. This is very important. Maamuzi sahihi kwenye maisha. Muulize jirani yako, umefeli kwenye Getsemane gani? Muulize umefeli kwenye Getsemane gani? Na kuna Getsemane nyingine ukifanya maamuzi yanakugharimu maisha yako yote. Kwa mfano Getsemane ya ndoa. Yaani kwenye maamuzi ya kuoa na kuolewa, hakuna Getsemane mbaya kama hiyo. Kwa sababu ukichemka hapo ukaingia kwenye ndoa zetu hizi za mpaka kifo kitutenganishe, kazi unayo. Kwa sababu hakuna mahubiri ya kuvunja ndoa wala hakuna maombi ya kuvunja ndoa, ila kuna maombi ya kukutia moyo maisha yaendelee. Yaani kuna vikao vya kukutia moyo. Yaani hata kama umepigwa, umekuja, umechanwa chanwa na mapanga, tunakuambia mwanangu, ni shetani tu alimuingilia huyu. Endelea kuvumilia mwanangu, anayevumilia mpaka mwisho hataokoka. Tuna maneno mengi ya kukutia moyo, hatuna maneno ya kukutoa hapo. Yaani huyo ni wako mpaka kifo kiwatenganishe. Na swala la kifo ni Mungu ndio anaamua. Getsemane ya elimu, nisomee nini? Getsemane ya uchumi, tunachotofautiana katika viwango vya uchumi ni maamuzi tulionayo katika kufanya mambo. Ukitafsiri uchumi, uchumi unazungumza habari ya matumizi ya rasilimali zilizoko mahali ulipo. Mwenye kufanya maamuzi ya matumizi ya rasilimali za mahali aliyopo, yani tunapotofautiana kiuchumi ni hapo. Aliyefanya maamuzi sahihi ndiye atakayefaulu. Ndio maana kwa Yesu, katika yeye tunakula, tunakunywa, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Yaani tuna kila kitu kwa Yesu. Na ukitaka ujue, angalia hii neno tunavyolichambua, utagundua kila kitu kwenye maisha kina Getsemane yake. Kwa Yesu kupita Getsemane haikuwa kitu, Yesu kupita kwenye Getsemane haikuwa kitu cha bahati mbaya. Alijua moja ya kitu ambacho kimempiga mwanadamu kupitia mauti ni kumweka mwanadamu kwenye maamuzi, kwenye Getsemane, kwenye njia panda. Wanadamu wengi tuko kwenye njia panda. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kuna watu wanaweza akafanya maamuzi akaingia kwenye ndoa, alafu yanakuja maamuzi, tuzae watoto wangapi? Mshawahi kuona watu wanagombana, baba anasema sisi tumezaliwa 15, huwezi kuniambia mimi nizae watoto wawili, hayo ni ya kwenu huko, lazima. Mama anasema no, mimi nataka wawili. Mko hapo kwenye Getsemane mnapambana. Wanaoelewa wameelewa. Getsemane ni maisha magumu sana, kwa sababu shida ni kwamba ukikosea maamuzi umepotea. Kwa kinachotuweka Getsemane ni nini? Mauti. Mauti inawaweka watu kwenye maamuzi. Mauti inakuvizia tu the moment unatakiwa kufanya maamuzi, yenyewe inaenda kuweka nguvu yake. Lile neno tulilosema, kuwapi kushinda kwako ewe mauti. Inashindanaje? Inakubana mahali ambapo unatakiwa kufanya maamuzi. Sasa kwa sababu Yesu alishinda Getsemane, mimi na wewe tuna uwezo wa kushinda. Ndio maana Biblia inasema tunashinda katika yeye atutiaye nguvu. How? Kama yeye alishinda kwenye njia panda, na mimi na wewe tunaweza tukashinda kwenye njia panda. Lakini katika yeye, sio katika wewe. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Mmeelewa somo sasa eh? Mnaelewa eh? Ndio maana ya kuitafakari safari hiyo. Yesu ametoka huko kote mlimani wapi? Sasa tuko hapa Getsemane, na Yesu anakaribia kutiwa kwenye mikono ya wenye dhambi. Eneo ambalo tunatakiwa tuliombee la kwanza kabisa ni kwenye maamuzi hapo Getsemane hapo. Na ndio maombi yetu ya kwanza leo, sawa? Na hapo tunaombea nini? Andika maombi. Si umeshajifunza? Sasa tunaangalia maombi, si ndio? Yaani tunaombea nini kwenye eneo la maamuzi? Kumbuka tumeangalia kipengele kimoja tu hapo Getsemane. Kesho tutaangalia kipengele kingine cha maombi Getsemane. Biblia inasema Yesu alienda kuomba mara ngapi Getsemane? Mara tatu.
Wewe umeomba mara ngapi? Mara moja tu ukakurupuka kusema yani mimi nahisi. Watu wana maneno yao ya nahisi. Nahisi nifanye hivi. Maisha sio hisia. Maisha ni uhalisia. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ukienda kwa hisia, hisia zitakumaliza. Kwa sababu mauti inatumia sana hisia. Okay, tunaombaje kwenye eneo la maamuzi? Getsemane, eneo la maamuzi. Tunaombaje? Cha kwanza ni kutubu juu ya maamuzi ambayo hukuyafanya sawa sawa. Ni kutubu juu ya maamuzi ambayo ulikosea, yaliyokuingiza kwenye gharama, yaliyokuingiza kwenye shida. Hilo ndio ombi la kwanza la toba. Kwa hiyo ukisikia watu wamefunga siku 40 na ukisikia rarueni mioyo yenu, Wenzetu wa Katoliki wanaimba lakini hata sasa asema Bwana nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Unajua ni neno hilo, eh? Rarueni mioyo yenu kwenye Yoeli, rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu, mnirudie mimi. Ukisikia mtu anakaa kwenye toba siku 40, anatubu nini? Kuna vitu vingi sana wewe hujavitubia kwa taarifa yako. Wewe umetubu tu kwa dhambi unazozijua siku hizi, kwa sababu ni Kwaresma, hauendi sana kule ulikokuwa unaenda. Lakini kuna mambo mengi sana ya kutubu. Toba mojawapo ni toba ya maamuzi uliyoyafanya. Kwa sababu kwa mfano wewe ungekuwa Kaini, kwa mfano ungepewa umsaidie Kaini. Kaini anawezaje kutubu dhambi ya kumuua ndugu yake? Kaini hakutakiwa kuanza kutubu kwanza kwenye kumwaga damu na kuua. Kaini alitakiwa aanze kutubu kule kwenye kuto kutenda vyema na kukosa kibali, kwenye kukosea. Alafu alitakiwa atubu hapa kuiruhusu dhambi kuingia kwake. Alafu alitakiwa atubu hapa kwenye kumjibu Mungu. Hivi unajua kuna wakati unapitia changamoto, hauna maamuzi mpaka unajikuta maombi yako ni kama unamjibu Mungu kitu ambacho ni cha ajabu. Unajikuta unamlaumu Mungu, unajikuta unamlalamikia Mungu. Kwa cha kwanza kabisa toba. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Mungu anapoita toba kwenye majira kama haya, kuna vitu vingi sana, kimojawapo ni hicho. Mwanangu, umefanya maamuzi yasiyo sahihi. Kweli umeingia kwenye ndoa ya mpaka kifo kitutenganishe. Hatuwezi kukutoa kwenye ndoa yako, lakini ukitaka uisaidie ndoa ambayo ulifanya maamuzi yasiyo sahihi, suluhisho sio kutoka kwenye hiyo ndoa, kwa sababu ukitoka kwenye hiyo ndoa wewe utakuwa mzinzi, utaenda kwa mwanaume mwingine tu, utaenda kwa mwanamke mwingine tu. Solution ya kwanza ni kurudi. Biblia inasema kila mtu aangalie wapi alipokosea akatubu. Mahali ulipokosea ni kwenye Getsemane. Wenzio waliomba mara tatu, wenzio walirudi tena kujihakikishia mpaka akabadilisha aina ya maombi. Lakini wewe ulienda tu ukasema ni huyu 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 nitambadilisha huko huko mbele ya safari. Kabla hujambadilisha ameshakubadilisha wewe. Mbona mambo ya ndoa yanakuja kuja hapa, yanahusu watu nini? Natamani kutoa mifano mingine, lakini naona mfano wa ndoa unakuja. Na umeharibu watoto, umeharibu familia nyingi. Maamuzi ya Getsemane. Umewahi kufikiri Yesu angeishia Getsemane, tungepata wapi kanisa leo? Dunia nzima ingeporomoka, ingekuwa hatuna mahali pa kukimbilia. Dunia ingekuwa ni makazi ya shetani, kila kitu kingekuwa ni hovyo, hakuna tena ukombozi. Kwa hiyo kuna maamuzi uliyafanya yamekugharimu maisha yako yote, na yamekuja kugharimu na watoto wako, na yameigharimu familia. Ulipofanya tu hayo maamuzi, laiti kama ungejua, laiti kama ungejua. Ndio maana Yesu anauangalia mji kwa mbali, anaulilia, anasema laiti kama wangejua yawapasayo kutenda. Anawalilia wangejua, kwa sababu saa inakuja mji huu utakapozingirwa na maadui, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Ungeamua tu nisifanye leo ungekuwa hauna huo ugonjwa. Kabla hujaambukizwa huo ugonjwa, kuna Getsemane ulishindwa. Ili upone huo ugonjwa, inabidi urudi kwanza Getsemane kwenye toba. Umewahi kufikiri mtu aliyempeleka mtoto shule alafu mtoto akafia shule, akaletewa maiti? Familia moja wamepeleka mtoto kusoma India, alafu siku moja yule mtoto anaamka asubuhi kupiga mswaki nini? No, haikuwa muda wa kupiga mswaki. Ameamka kwa ajili ya kwenda ku washroom ili ajiandae. Sasa anaenda washroom, ni ghorofa ya 10. Wenzetu wana madirisha makubwa kama hivi, dirisha liko wazi, akawa anaingia washroom, kumbe anaenda nje. Sio, umeelewa? Yaani akapitiliza, akaanguka kutoka ghorofa ya 10. Watu wamepeleka mtoto kwenda kusoma India degree ya kwanza, anamaliza, yuko sijui mwaka wa ngapi ya udaktari, yuko mwaka wa 4 anaelekea mwaka wa 5 huko kumaliza maliza. Wanaletewa jeneza. Umewahi kufikiri walipokuwa wanawaza mtoto aende shule gani, afu wangesema asiende India, maanake asingekufa. Kwa vyovyote vile kulikuwa kuna Getsemane. Ukiona hatari au hasara imekupata, kuna Getsemane ulipita, ila wewe haukutaka kutulia Getsemane. Ni mahali pa utulivu sana. Ilibidi Yesu awaache hao wanafunzi wake. Kwanza safari ya Yesu ilikuwa ina mitume 12, si mnajua eh? Eh? Halo? Hebu tupungiane kama tuko pamoja mpaka sasa hivi. Sijamwacha mtu eh? Safari ya Yesu ina mitume 12. Lakini ili aende kuomba Yesu aliwaacha 9, akaondoka na watatu. Alikuwa anatafuta utulivu. Na alipoenda na wale watatu, akafika mahali pia nao akawaacha. Umbali wa kutupa jiwe, akawaambia ombeni. Wale wengine 9 aliwaambia ketini hapa. Maana yake wale waliambiwa nyie pigeni story tu, endeleeni na maisha yenu, kuleni nini. Ila una tofauti kati ya kuambiwa ketini, ombeni. Hawa 9 waliambiwa nyie ketini. Afu Petro na wana wawili wa Zebedayo wakachukuliwa. Yesu akamwambia twendeni. Akaenda nao, akafika mahali akawaambia kaeni hapa ombeni. Afu yeye tena akaondoka. Lakini wakati anaenda anawaambia roho yangu ina huzuni. Mahali pa Getsemane ni mahali pa huzuni ya maamuzi. Unaelewa huzuni ya maamuzi? Manake nikitetereka hapa leo, basi ndio maisha yangu yameishia hapa. Maandiko yanasema Yesu akawaacha wale watatu akaenda kuomba. Lakini maombi ya pale kama umeyafuatilia yalikuwa ni maombi ya maamuzi. Hayakuwa ya kukemea wala ya nini, ilikuwa ni maamuzi. Ombi la kwanza, toba mahali ulipokosea. Alafu ombi la pili, mwambie Mungu nirudishe nilipokosea, nirudishe, nirudishe kwenye maamuzi. Ombi la pili ni kumuomba Mungu akurudishe kwenye nini? Maamuzi. Yaani hautarudi usichana. Kama umeshaolewa saa hizi na watoto 4, ukimwambia Yesu akurudishe hawezi kuwa msichana, wale watoto wataenda wapi? Na baba yao ni wako tu, kila mtu apambane na hali yake. Ila ukimwambia Yesu nirudishe, katika ulimwengu wa roho kuna namna ambavyo Yesu atakupeleka. Kwa Yesu hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Kuna mahali atakupeleka pa kukutengenezea mazingira ya kufanya maamuzi kwa upya, maamuzi sahihi ya mahali unapopitia. Alafu ya tatu, kwa sababu pale aliomba mara tatu, kwa hiyo ya tatu au ombi la tatu ni kumwambia Mungu nivushe. Na kumwambia Mungu nivushe, maana yake unamwambia nivushe katika mapenzi yako. Ndicho kile alichokisema, mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Nivushe katika mapenzi yako. Sasa tunatofautiana hapo. Kuna ambao tayari tulishafanya maamuzi yametugharimu, na kuna wengine tuko kwenye kipindi ambacho tunatakiwa tufanye maamuzi. Basi Mungu amekuleta mahali sahihi sana.
Mwingine unatakiwa ufanye maamuzi, pengine unakaribia kustaafu na haujui unatakiwa kufanya nini. Uko Getsemane. Mwingine uko Getsemane ya maamuzi, unafikiri sana ndani yako unataka kufanya biashara fulani, pengine mshahara hautoshi au kazi unayofanya unafanya maamuzi. Mwingine ni kipindi cha kilimo, unatakiwa kufanya maamuzi ya kulima. Nilime nini? Nilime alizeti wapi? Nilime karanga? Nilime mahindi wapi? Nilime mpunga? Haya mambo ya kuishi maisha ya kimazoea ndio maana yamewatesa watu wengi sana. Maisha sio mazoea, maisha ni ufunuo. Unaweza ukawa miaka 5 yote unalima mahindi, lakini mwaka huu Mungu anakuambia no, mahindi hautapata kitu. Mwanangu, nataka ukalime mbaazi, huko ndio kuna dili. Lakini wangapi huo wanatuliaga kipindi cha msimu wa kilimo, wanamuuliza Mungu, hivi nilime nini? Alafu kwa kiwango gani? Alafu wapi? Umeelewa hayo maswali? Nifanye nini? Kwa kiwango gani? Wapi? Hasara zinatupata kwa sababu hatuulizi kwa Mungu. Na Mungu anahuzunika sana. Na wewe unajua wakati mwingine kuna maamuzi umeyafanya ukajikuta yani unajisikia vibaya. Kile Yesu alichowaambia, roho iradhi ila mwili ni dhaifu. Kuna hali fulani unaisikia lakini unafanya tu kwa sababu ngoja tu nifanye, ila Mungu anasema na wewe, anasema na wewe, mwanangu rudi, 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 rudi kwanza tuongee, njoo tuhojiane hapa, kuna kitu tunatakiwa kufanya. Wakati mwingine ukifika kwenye njia panda, peleka hata sadaka madhabahuni kwa Mungu akuvushe tu kwenye njia panda. Amua tu siku moja unasema, Mungu, imefika mahali nimeomba siwezi, sioni chochote cha kunisaidia hapa. Hebu hii sadaka yangu naiachilia madhabahuni. Mungu, hebu sema na mimi. Mungu atakupa breakthrough. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Umepata cha kujifunza hapo eh? Wangapi wamepata cha kujifunza? Una uhakika? Nikikupa mic unaweza ukatuelezea tulikotoka mpaka sasa hivi. Bwana asifiwe. Umeelewa? Mama umeelewa? Mbona unani? Wewe dada umeelewa vizuri? Eh? Leo umeelewa nini tuambie?
Kuhusu mauti.
Haya, eh?
Unaweza ukawa unatembea lakini ni mauti.
Ndicho alichoelewa. Umeelewa nini mama?
Nimeelewa kuhusu jinsi unavyo kwa mwaka unapotaka kulima unataka umwambie Mungu.
Huyu mkulima. Sasa umeona huu uelewa tofauti tofauti huu inatuonyesha kwamba kila mtu Mungu amemsemesha cha kwake. Yaani kila mtu huwa, mahubiri ni marefu ni mengi, lakini kila mtu Mungu huwa anasema naye cha kwake. Huyu mama hapa tayari amedaka cha kilimo, huyu hapa ameshadaka cha mauti. Dada hapa
Nimeelewa kuhusu toba. Toba, alafu Mungu nirudishe nilikotoka, Mungu nivushe.
ndio alichokipata. Wangapi wamepata tofauti na hivi vya hawa? Umepata nini? Wewe umepata nini?
Kuhusu Getsemani.
Kuhusu Getsemane umejifunza nini?
Getsemani ni matatizo.
Ndicho alichokipata hicho. Hajakosea. Getsemane ni mahali pa matatizo. Kwa sababu Yesu ilikuwa ni tatizo, whether atuache au atukomboe. Hajakosea. Umeona Roho Mtakatifu anavyoongea na watu eh? Kila mtu anapewa cha kwake. Kwa hiyo ukifika Getsemane utaangalia ili ni tatizo. Haya mama mtu.
Ndio tulikuwa tunajadili kuhusu hilo hilo.
Mama akachomekea. Kulikuwa kuna kikao cha familia kinajadili matatizo ya Getsemane. Mtoto wako anayemaliza darasa la 7 mwaka huu, umewahi kumuuliza Mungu huyu mtoto anatakiwa akasome shule gani? Ni Getsemane. Usikimbilie tu kwamba mwanangu Aende shule fulani. Kweli kuna shule zina sifa na unatamani aende. Kuna mahali mtoto wako anatakiwa kusoma. Mtoto wako hawezi kusoma kila shule. It has to be a decision. Una amani kweli ndio shule anayotakiwa kusoma? Kwa sababu wako watoto wanaenda wanasoma, anapata elimu lakini anapata na kitu kingine cha kummaliza kwenye maisha. Sio kila shule yenye sifa njema inaweza ikafaa kwa ajili ya mtoto wako. Kuna shule nyingine zina sifa nzuri ya kufaulu, lakini zina sifa mbaya ya kuharibu watoto kimaisha, kitabia na kimaisha. Kwa Getsemane inamhusu kila mtu kwenye engo mbalimbali za maisha yake, kwenye eneo la maamuzi. Kwa nilivyokuwa nawaambia kutafakari safari ya Yesu, mmeelewa sasa eh? Kuna mambo mengi ya kujifunza. Na haya mambo tunakutana nayo kila mwaka tunasoma Getsemane, si mmeelewa? Eh? Sasa umeona hayo maombi haya. Hayo maombi tunaomba sasa hivi, alafu unaondoka nayo unaenda kuomba nyumbani tena, sawa? Unaanza na hiyo toba, sawa? Kwamba katika maisha yako kuna maamuzi uliwahi kuyafanya yamekugharimu. Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema Mungu ni mwaminifu hata atusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Akisamehe Mungu atakupa namna ya kuvuka tena kwa upya. Haleluya. Aya, weka vitu kando tuombe sasa. Tuombe. Simama. Kwako Bwana na kisima cha mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Mbona praise hawaje? Au wako Getsemane? Wanafanya maamuzi twende au tusiende. Unaondoka na kitu leo, sawa eh? Kitakachokusaidia sana. Tukijifunza haya mambo, maisha yetu hayatakuwa ya kubahatisha. Hata kama sisi kuna mahali tumefeli, tutawasaidia watoto wetu hawatafeli.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Nyanyua mikono yako kwa Mungu. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye movu akiniji, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbingu, uokoe, uokoe ngome, ngome nyingine sina, nategemea usinitupe, usinitupe, unipe neema, nina amani mwenye niwezesha riwaniki vitani vitani wani nina naku amani mwenye niwezesha shari waniki vitani nakutaka Mikono yako kwa Bwana, sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Sema kwa sauti, nimesikia neno lako. Nimeona ya kwamba kuna maamuzi ambayo yamegharimu maisha yetu mara nyingi. Jioni ya leo, mbele ya uso wako, ninaomba toba Bwana. Naomba unisamehe kwa maamuzi yoyote ambayo nimeyafanya bila kukuuliza wewe. Nisamehe Bwana. Hebu pata nafasi ya kuomba kidogo hapo, mwambie Mungu akusamehe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu umesema na sisi kwa sababu umeyaona maisha yetu. Umesema nasi Bwana kwa sababu umeona njia zetu. Umesema nasi Bwana kwa sababu umeona mahali ambapo tumekosea. Nasi tunakiri ya kwamba kweli kabisa kuna mahali hatukufanya sawasawa. Tulifanya maamuzi mabaya katika ndoa, tulifanya maamuzi mabaya katika uchumi na biashara, tulifanya maamuzi mabaya kwa ajili ya shule za watoto, tulifanya maamuzi mengi ambayo yametugharimu e Bwana. Na jioni ya leo tumerudi kwako kwa moyo wa toba e Bwana. Mungu tusamehe na kuturehemu e Mungu wa rehema. Tusamehe e Bwana katika damu ya mwana kondoo. Samehe Mungu huyu mama yale maamuzi ambayo aliyafanya bila kukuuliza wewe. Samehe huyu baba yale maamuzi ambayo aliyafanya bila kukuuliza wewe. Kijana huyu na binti huyu alifanya maamuzi ambayo hayakuwa sawa sawa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaomba rehema yako e Bwana na neema yako iwe juu yetu. Tusamehe watoto wako Mungu mfalme, tumefanya makosa makubwa sana, hatujakaa tukakuuliza, tumefanya maamuzi yetu tu bila kukuuliza wewe. Mungu, ninaomba uturehemu watoto wako, ninaomba utusamehe watoto wako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu turehemu e Bwana, Mungu tusamehe e Bwana, utupe neema na rehema machoni pako, utuangalie kwa huruma tena e Bwana wa rehema na neema. Maamuzi yaliyogharimu maisha yetu, maamuzi yaliyogharimu hata uhai wetu na uzima wetu, maamuzi yaliyogharimu maisha ya watoto wetu, maamuzi yaliyogharimu maisha ya familia nzima, maamuzi yaliyogharimu maisha ya kanisa lako, maamuzi ambayo tuliyakosea, tulienda katika njia zetu, tulifuata akili zetu badala ya kukuuliza wewe Mungu. Baba uturehemu, Mungu tusamehe katika damu ya Yesu Kristo. Tunatubu mbele ya uso wako katika damu ya mwana kondoo. Tunaomba rehema na neema yako. Tusamehe Baba yangu wa rehema na neema, tupe neema na rehema machoni pako e Bwana. Kila maamuzi tuliyoyafanya ambayo yametugharimu Mungu, hatuko tayari kuendelea kulipia mshahara. Maamuzi ambayo mauti ilitudrive, ilituendorse, tukaenda tukafanya hayo maamuzi bila kukuuliza kwanza. Tuliruhusu mauti ikatawala mioyo yetu, tukafanya maamuzi yasiyo sahihi. Baba, tunaomba rehema yako. Baba, tunaomba toba mbele ya uso wako katika kiti chako cha rehema na neema. Tusamehe watoto wako e Bwana, tuhurumie Yesu wa neema na rehema, tuhurumie watoto wako e Bwana, maana tumeaibika. Maamuzi haya yametuingiza kwenye aibu kubwa, maamuzi haya yametuingiza kwenye hasara kubwa, maamuzi haya yametuingiza kwenye vifo, kwenye machozi. Maamuzi haya e Bwana, tulishindwa kukaa na wewe Getsemane, tulishindwa kukaa na wewe pale Getsemane, tulishindwa kupata utulivu na wewe pale Getsemane. Yesu turehemu. Mungu tusamee watoto wako. Mungu tusamee watoto wako. Bwana Yesu, unatuuliza na unatufundisha kwamba hata wewe mwenyewe ulipofika pale Getsemane ulienda kuomba mara tatu, pamoja na kwamba ulikuwa una maamuzi yako na unamwambia baba yako wa mbinguni kwamba ikiwezekana kikombe kikuepuke, lakini mwisho ulisema, Baba, si kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Wangapi leo Mungu hatukuangalia mapenzi yako, tuliangalia mawazo yetu na fikra zetu. Leo tuko kwenye gharama kubwa, leo tuko kwenye mapigo makubwa, leo tuko kwenye hasara, leo tuko kwenye majuto, tuko kwenye mateso na vilio vikubwa. Mungu tusamehe. Mungu akuangalie mama yangu ulioko hapa. Mungu akuangalie dada yangu ulioko hapa. Mungu akuangalie mdogo wangu wa kike na wa kiume. Mungu akuangalie baba ulioko hapa, akuangalie. Ona hasira ulizokuwa nazo, ukawa Getsemane, badala ya kuzuia ulimi wako ukatamka maneno katika ulimi wako.
Umeingia gharama ya kuharibu badala ya kujenga. Mungu akurehemu, Mungu akusamehe, Mungu akupe neema na rehema machoni pake katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, damu yako ya thamani e Bwana itusaidie tufanye maamuzi sahihi e Bwana, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Futa hiyo hatia na makosa, madai ambayo kuzimu inayo. Shetani amesimama, ameshikilia hapo, ameshikilia hapo, ameshikilia hapo kwenye maamuzi yetu. Anasema aliamua mwenyewe, alisema mwenyewe, chukua hatua mwenyewe. Mungu tusaidie watoto wako, tupe neema na rehema machoni pako katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jesus, naomba unisikilize. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Haya maombi ya Getsemane sio kitu cha kuomba juu juu, sio kitu cha kunongoneza unakimbilia wapi. Kapate muda wa kutosha na nyumbani tena, tafakari. Utakuja kukubaliana na mimi na utakuja kugundua kwamba vitu vingi vilivyokuingiza kwenye hasara na machozi, kuna wakati uliwekwa kwenye Getsemane ukafanya maamuzi yasiyo sawa sawa. Leo usiku pata lisali moja la kufanya toba kwa Mungu. Umeelewa? Pata 1 hour. Yesu anawaambia hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Pata lisali moja la kukaa kwenye toba na umwambie Roho Mtakatifu, nikumbushe ni wapi nilikosea mpaka leo nimeingia hapa. Mwambie Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anaweza akakuonyesha pia mahali ambapo baba yako alikosea mpaka umefika ulipo hapo leo. Makosa mengine sio yetu, makosa mengine ni ya waliotutangulia, yametugharimu sisi, tumejikuta tumeingia kwenye mtego. Lakini laiti kama tungemuuliza Mungu angetuambia mlipokosea ni hapa. Nenda kwenye toba tena. Bwana asifiwe. Kesho funga tena. Kesho ingia kwenye mfungo. Kesho Jumatatu, Jumanne ingia kwenye mfungo mpaka Alhamisi kuu ile uje ufuturu chakula cha Bwana jioni kwenye ibada ile ya chakula cha Bwana. Hebu kaa kwenye mfungo wa kuanzia. Hizi agenda nazokupa ndio maombi haya. Nimeshakupa maombi matatu hapo ya kuomba. Kesho nakupa kitu kingine hapo hapo Getsemane tena. Kesho kutwa hivyo hivyo mpaka siku ya Alhamisi tukirejea tukishiriki meza ya Bwana, tutakuwa huku ndani tayari kuna vitu fulani vimeshafunguka vya kutosha.